Mimi cha kuzungumza sina kikubwa sana, ila viongozi wetu mambo yote wameshayaona na wanafanyia kazi, na sisi kila kitu kimeshaongelewa hapa, sina haja kuongea mambo mengi sana.
Sawa, na wewe?
8 8.
Yaani wewe hutaki kuzungumza?
Mimi ninachozungumzia hao jamaa zetu Mboga Mboga FC hawa wajifua wanaongea ongea sana, lakini sisi dirisha dogo tunafanya usajili wa maana, au sio? Tuna imani tunaenda kuongoza ligi na kuchukua ubingwa kabisa. Asante.
Asante. Ehe. Mbona umevamia show mzee wangu?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Marco Bernard Mbungu au kwa jina maarufu Mwambungu Jeyala.
Mwambungu Jeyala, umeshuhudia ile mbungi la goli 8-0 mbele ya Eagles?
Mbungi nimeliona lakini ni goli chache mno tumeshinda. Goli 8.
Yaani kwamba goli 8 hujaridhishwa nazo.
Size ya Simba ilikuwa ni goli 12. 12. Haitakiwi tuwe nyuma ya timu kama Ihefu, Azamu. Ilibidi tuwe mbele yao. Ya, lakini sio mbaya, tumepokea ushindi.
Au ulikuwa unalinganisha zile 9 ambazo wamepata mpinzani wako, lakini pia Ihefu ambao wamepata goli 9 na ulikuwa unatamani kuifikia ile rekodi?
Rekodi mimi nilikuwa natamani niipite, sio niifikie, niipite.
Yaani kwamba goli 10 zaidi.
Lakini naona yule kipa wa Eagle ambaye akaingia kipindi cha pili kawasaidia sana, maana katoa save nyingi sana, walikuwa nakula hata 15 leo.
We.
Wewe umeonaje?
Balaa.
Balaa kubwa, balaa kubwa. Nakwambiaje? Yaani kwenye ligi raundi ya pili watu hawawezi kutukamata. Sisi tunataka kombe la FA na tunataka kombe la ligi.
Wakati naangalia mpira anaanzia goli 8 wakati zinaingia nikawa nasema kwamba ndo zile hasira za Beauty Beauty kwa mashindano yaliyopita, lile goli la Feisal kwamba mmekuja na hasira nyingi sana.
Hasira za beauty beauty. Kwanza wanaume hawawezi kujiita ma beauty beauty. Beauty beauty nishazoea kwa wadada.
Si ni jina tu.
Sio jina. Beauty ni nini bwana? Beauty za Snapchat huko. Si vidume kama si ni unstoppable. Huwezi kusema eti beauty beauty za kazi gani? Mwanaume ni jembe bwana.
Ile neno ni kama limewakera sana wana Simba.
Aliwezi kutukela miaka buku. Simba ni brandi kubwa. Simba ile brand imetengenezwa ile. Yaani gharama yake karibia trilioni 40 huko. Ndo ichukue Simba. Yeah, brandi kubwa sana ile.
Hivi Simba ina thamani ya shilingi ngapi
Trilioni 20.
mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa trilioni 20. Na kadri muda unavyoenda, sababu ujue msimu kwenye klabu bingwa tunataka tukabebe lile kombe. Hatutaki kuishia sijui nusu finali, sijui robo finali. Tukabebe kombe. Hawa wenzetu hawa wameshindwa kwenye klabu bingwa, wameenda kwenye shirikisho na wanaishia hapo pa makundi.
Kwamba hawataendelea mbele.
Mimi nakwambia wewe sijui, yani kama nitakuwa nakukosea. Yawezekana wewe ukawa labda una miaka 24 hujaishuhudia Yanga inaenda klabu bingwa makundi, hujaishuhudia. Zaidi tu ya kuona tu wanafika makundi shirikisho wanarudi. Lakini timu Afrika Mashariki ni moja tu, Simba Sport Club. Timu yoyote ya Afrika ambayo inapangiwa na Simba huwaga wanaogopa. Mpaka sasa hivi wanasubiria hii draw ikichezeshwa, watu wanachungulia tumepangwa na Simba au na nani? Wakiingia tu kwenye lile geti la Benjamin Mkapa wanaona moto.
Kwamba anayefuata baada ya Eagle ajipange na ajiandae.
Ajipange kweli kweli. Tukitoka hapa nadhani tunaweza tukasafiri. Tunafuata Geita.
Kanda ya Ziwa.
Tunafuata Geita. Geita tunawapasulia kule kule. Yaani wakipona pona wale wanakula tatu. Wanakula tatu afu wanalala kama kawaida yetu.
Watani zako pia kesho wanacheza na Kurugenzi hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Timu yenyewe ishasema kurugenzi. Yaani hata kama watashinda watashinda, lakini haziwezi kufika 8.
Yaani watashinda lakini hawatafika ile rekodi ambayo umeiweka leo.
8 hawawezi kufika. Leo Phiri leo kashinda, kapiga goli 4 peke yake.
Kuna mzee wa hat-trick pale.
Hat-trick. Kesho Mayele hawezi kufunga hat-trick. Akijitahidi sana kafunga goli 2.
Kwa nini?
Akijitahidi, uwezo wake ndio ulipoishia pale. Phiri ni mmoja tu. Phiri anautafuta mpira, Phiri anafunga.
Na hat-trick 2 kwenye ligi ya mabingwa.
Kwenye ligi ya mabingwa wale walikutana kikundi cha wauni kile, sijui wanaitwa kina nani wale, Zalani FC. Mbona kashindwa kupiga hat-trick kwa Al Hilal? Mbona kashindwa kupiga hat-trick kwa klabu Afrikani?
Amewafunga Singida, amewafunga Singida.
Hao Singida lile tawi lao bwana yeye. Singida lile tawi lao. Yaani
Kwamba hawatishwi, yaani wana Simba hamutishwi.
hatutishiki na Mayele. Mwambie kama anaweza kufunga hat-trick, aifunge Simba hat-trick. Hawezi kuifunga.
Alifunga goli 2.
Na yule mpaka anaondoka ardhi ya Tanzania hii, hawezi kubeba kiatu cha mfungaji bora. Hawezi kubeba.
Alifunga goli 2 kwenye Mapinduzi.
Ndio maana nikasemaje, yule atafunga goli 2 goli 1, hawezi kuifunga Simba hat-trick. Nikikosea heshima Simba, hawezi kabisa hiyo. Lakini sisi Simba Uwezo wa kumfunga Yanga hat-trick mchezaji mmoja tunao.
Nani unamtabiria kuja kufunga hat-trick katika mchezo wa kwanza?
Phiri kuna siku atakuja kuwadhalilisha, na Yanga kipigo ambacho atakuja kukipokea kwa Simba kitakuwa kama cha 2012 kipindi cha kina Mafisango, watakula si chini ya goli 6. Nakwambia hii raundi tu iliyoisha hii tulikuwa tunawapiga goli nyingi sana, sijui ni nini tu kilitukuta tukatoka 1-1, lakini tuliwapigia mpira mwingi kipindi cha kwanza mpaka walitamani timu isiingie uwanjani. Kipindi cha pili walitamani wasirudi uwanjani, lakini mwisho wa siku tunajua chupuli chupuli zao wale, bila kwenda kwa Sangoma hawezi kushinda.
Unaongea sana.
Kuongea si wana Simba ni kawaida bwana, kawaida pamoja.
Sawa, sawa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.